Chepe bwana.
Niambie Wiremesh.
Mimi bwana niko na huzuni ndugu yangu bwana. Wajua nakujaga kwako tu bwana.
Ah, kabisa. Unajua mimi ndo man of advice. Ukitaka advice yoyote mimi nakutwangia.
Lakini sisi mabibi. Sasa bwana, mamangu nyumbani bwana, pesa kwa Biblia ikapotea bwana.
Yeah. Aliweka pesa kwa Bible.
Na nasema nikiwa siku hakuna siku pesa imepotea bwana kwa nyumba. Tangu nkuja
Ngoja, ngoja, ngoja. Aliweka pesa kwa Biblia, pesa ikapotea.
kwa Bible ya kanisani.
Wewe.
Sasa bwana.
Sasa ngoja nikwambie, unajua Biblia ni kubwa sana.
He bwana. He bwana.
Alafu pale kwenye Biblia kuna watu wengi.
He.
Kwanza tuko na nani?
Kabisa.
Judas Iscariot.
Sinu alimsaliti Yesu.
Alimsaliti Yesu. Kwa nini asichukue pesa? Tuko na huyu jamaa anaitwa Yona. Yona, unajua Yona alitumwa na Mungu akakataa.
Kabisa bwana. Kabisa akamezwa na samaki.
Kwani mbona asichukue pesa za mama? Kati ya mama na Mungu nani mkubwa?
Kweli bwana, una akili.
Si ndio?
Una akili bwana.
Alafu kando na hiyo tuko na wale watu 5000 people wao walipatiwa Yesu na mikate.
Kabisa.
Unajua sasa hivi wako na njaa. Lazima hiyo mikate iliisha, walichukua hiyo pesa.
Na kweli bwana.
Sawa. Mimi na au kwa Bible.
Ai, we bwana, we ni mkali bwana. Mama, kumbe hata una advice bwana.
Si ndio? Mimi nakuadvise vizuri ukiwa na shida hata ya familia kucha.
Kwa hivyo pesa ilipotelea hapo kwa Biblia.
Watu wa Biblia ndio walichukua. Kwanza wana wa Israeli waliteseka sana pale kwa desert. Lazima wako na hiyo pesa.
Ah, ni sawa bwana Chepe.